Dada, mambo?
Safi, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Salama kabisa.
Pole na safari.
Asante.
Nimeona saa 7 usiku mlikuwa Makambako.
Kama unajua safari yetu ilikuwa ndefu na Mbeya ni mbali, na wanasema safari ni hatua. Kikubwa ni kumshukuru Mungu. Tumefika hapa ilikuwa kwenye saa 8 karibia saa 9, saa 9 tumefika hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifika hapa salama kabisa.
Poleni sana. Saa 10 mnakutana dhidi ya Mbeya City. Nakumbuka mara ya mwisho hapa tulizungumza na mlikuwa mmefungwa bao 1-0. Leo kwanza utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumeweza kufika siku ya leo na tunaamini kwamba mechi sio nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu tunajua Mbeya City kwenye uwanja wao wanatukazia, hata msimu uliopita pia walitukazia sana. Kwa hiyo tunajua ni mechi ngumu, lakini tunaamini kwamba Simba wanataka ushindi, Simba wanataka ubingwa wa Tanzania. Simba leo tunataka pointi 3 kwenye uwanja huu. Hatuna matokeo mengine zaidi ya ushindi kwenye uwanja huu. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunajua ni ngumu, lakini tunaamini kikosi kimekuja kupambana na kitapambana na tutapata ushindi.
Mechi iliyopita Simba imeonyesha kuwa na performance nzuri sana na tumeona Bocco anafunga, Chama pia amecheza kwenye ubora mkubwa. Na Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao uwanja wa Mbeya City, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine wamekuwa wakifunga sana, wana bahati pia ya kufunga. Ungetamani kumuona uwanjani?
Nafikiri kwa uchezaji wake waliocheza mechi iliyopita dhidi ya Ruvu Shooting, mwalimu yoyote yule hawezi kuacha kumwanzisha kwenye mechi hii. Kwa hiyo imani yangu ni kubwa kwamba Bocco anaweza kuanza leo, na Bocco ni mzoefu. Hakuna striker kama Bocco Tanzania sasa hivi, hauwezi ukamlinganisha na mtu yoyote. Bado hajatokea mtu ambaye anaweza akampiku. Bado yuko bora, na kama umeona juzi amecheza kwenye kiwango bora kabisa. Kwa hiyo leo natarajia kumuona akianza kwenye kikosi cha kwanza cha Mwalimu Juma Mgunda. Kwa hiyo na imani pia akianza atafanya vitu vikubwa kwa sababu tayari ana ile confidence, ameshafunga kwenye mechi iliyopita, japo msimu wa kuanza vizuri na msimu uliopita pia kumaliza vizuri, lakini kwa kile alichokifanya mechi iliyopita, mechi ya leo kwake itakuwa ina nguvu na itampa morali ya kupambana na imani kwamba Bocco anaweza akafanya makubwa na akapata goli kwenye uwanja huu.
Mbeya City inaweza ikawa imetoka kupata matokeo mabovu kwenye mechi yoyote ile, lakini sio mechi na Simba. Kwa nini mechi hii huwa inakuwa ngumu na unadhani leo itakuwa rahisi kiasi gani Simba kupata matokeo hapa kwenye uwanja wa Sokoine?
Tunajua kwamba Mbeya City huwa wanatukazia kama nilivyosema, Mbeya City hawajawahi kuchelewa. Sio Mbeya City peke yake, timu zote za mkoa wa Mbeya.
Mbeya.
Kwa sababu hata Prison kama unajua pia msimu uliopita walitukazia, lakini msimu huu kidogo na sisi tukapata matokeo mbele yao. Kwa hiyo tunaamini kile ambacho tulifanya kwa Prison na kwa Mbeya City pia tutafanya na tutavunja ule mwiko. Msimu huu tutapata matokeo yote kwenye uwanja huu. Kwa hiyo mimi kwangu na imani kwamba tunajua kwamba wao wanajizuia wapi, tunajua wao wako vipi, tunajua udhaifu wao, tunajua ubora wao. Kwa hiyo naamini kwa vile tunawajua tutafanya vitu vikubwa kwenye uwanja huu. Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri, kwa sababu huwezi kusema Simba ya msimu huu ni Simba ya msimu uliopita. Simba ya msimu huu ni Simba inayopambana, ni Simba inayotafuta matokeo. Ile morali waliotoka nayo kwenye mechi iliyopita nafikiri watauhamishia kwenye uwanja huu, na wakishauhamishia hapa na hii pichi inalipa kabisa, mpira unatembea, boli linachezeka. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata matokeo.
Ubora wa Mbeya City upo kwenye midfield na kwenye idara ya ushambuliaji. Ubora wa Simba upo kwenye idara ya midfield pamoja na ushambuliaji pia kwa kiasi chake, lakini wana nguvu kubwa pia kwenye eneo la kujilinda. Leo tutarajie mpira mzuri, na kwenye mpira mzuri tutaona pia madhaifu ya Mbeya City kwenye